Gwe marafyale ndaga Jehova. Gwe Kyala bwangu.
Anasema mimi ni mtoto wake wa mwisho.
Wa mwisho.
Damu imebubujika ya Imanueli, wakioga wenye taka, usafi wa kweli, usafi wa kweli, wakioga wenye taka, usafi wa kweli, ilimpa kushukuru wivi mautini, nami nisiye udhuru, yani safi ndani, yani safi ndani, nami nisiye udhuru, yani safi ndani, ondoa kuwawa, damu ina nguvu wakote kuokoa kwa utimilifu, kwa utimilifu wako wote kuokoa, kwa utimilifu.
Ulijua Mbarikiwa kwa vyote vile lazima atatoa kile akiitacho, aonavyo Mungu au wazo la Mungu, Mungu anavyoweza akawa analitafsiri ama analichukulia tukio kama hili. China, wa Japani, wa Uingereza, wa nchi zilizoendelea zina mafuta ya upako ili zifanye maendeleo walio nayo yale. Afrika tumeinua mikono tunaomba, lakini Wachina wako wanafanya kazi, wanatengeneza kompyuta, watoto wanafanya, lakini sisi tunaomba. Kuomba sio tatizo, omba upate nguvu ukafanye kazi, omba upate maarifa ya kutunza kichache ulicho nacho.
Bwana, tangu damu yako ini safi kale, nimeimba sifa zako na nitaimba milele. Yesu, na nitaimba milele, nimeimba sifa zako na nitaimba milele. Acha nirudie tena, Bwana, tangu damu yako ilivyo ni safi, mwaka 2000 nimeimba sifa zako, na kwa sehemu dunia imejua, na nitaimba milele, na nitaimba milele. Nimeimba sifa zako, sehemu kubwa ya Watanzania wamejua, na nitaimba milele. Ikifa tazidi kuimba sifa za wokovu, ulimi ujapo nyama, vumbini mwa ufu, vumbini mwa ufu, ulimi ujapo nyama, Vumbini mwa ufu.
Narudia tena,
Nikifa tazidi kuimba sifa za wokovu, ulimi hujaponyama vumbini mwa ufu, vumbini mwa ufu.
Ulimi hujaponyama kwa sababu ya kufungwa ama kufa
vumbini mwa ufu,
ama katika kuta za magereza.
Bwana umenikirimu nisiye stahili, kwa damu yako sehemu ya mali ya kweli, ya mali ya kweli, kwa damu yako sehemu ya mali ya kweli. Bwana umenikirimu nisiye stahili, kwa damu yako sehemu ya mali ya kweli.